Uwezo wa macho kujiweka sawa ili kuhimili aina na kiasi tofauti tofauti cha miali ya mwanga ni wa kushangaza sana. Unapoingia kwenye chumba chenye mwanga hafifu au kusoma kwenye mwanga hafifu, sehemu nyeusi ya jicho hii tunaita pupil inapanuka ili kuruhusu mwanga zaidi kuingia ndani ya jicho ili uweze kuona vizuri. Lakini pia ukiingia kwenye chumba ambacho kina mwanga mkali, pupil inasinyaa ili kuruhusu mwanga kidogo tu kuingia jichoni. Mnyumbuliko huu ni muhimu sana ili kuzuia jicho lako kuharibika. Unaposoma kwenye mwanga hafifu inasababisha macho kuchoka haraka, lakini hakuwezi kuharibu uwezo wako wa kuona. Ukihisi unahitaji kufinya macho sana ili kusoma au unajisikia vibaya unaposoma, ni muhimu kupumzisha macho. Unaweza ukatumia 20 20 20. Hii ni rule ambayo inatumiwa kwamba jaribu unapokuwa unasoma, ukisoma kwa dakika 20, unainua kichwa chako, unatazama umbali wa futi 20 kwa sekunde 20, kisha unaendelea kusoma. Hii inaitwa 20 20 20. Unasoma kwa dakika 20, unainua kichwa, unaangalia umbali wa unaangalia kitu chochote kilicho mbali ya futi 20 kwa sekunde 20, halafu unarudia kusoma. Kama unatakiwa kuvaa miwani, ni vizuri kuivaa unaposoma ili usome bila bughudha. Kwa ujumla ni kwamba kusoma kwenye mwanga hafifu hakuharibu macho yako, bali kunaweza kusababisha macho yako yakachoka haraka sana.